Ndugu yangu unayenisikiliza, ninataka kuzungumza na wewe kuhusu maisha. Maisha ya mwanadamu ni safari, safari ambayo imejaa milima na mabonde, makorongo, tambarare. Kuna nyakati utakuwa unapita mahali ambapo papo tu pazuri, nyakati za furaha, utacheka na familia, utakuwa na marafiki, mtatoka, mtakula, mtafurahi pamoja. Lakini kuna nyakati ambazo waweza usimuone hata rafiki mmoja. Kuna nyakati ambazo ni za kuugua, uko kwenye makorongo. Kuna nyakati ambazo vitu haviendi, ni mlima mkubwa, huoni mbele, na ukiangalia unaona kama huna msaada. Kumbuka kitu kimoja, Mungu yuko pamoja nawe, hajakuacha. Hata wakuache watu wote, hata ikuache familia yako, hata akuache mwenza wako na watoto wako, jua kitu kimoja, Mungu hajakuacha. Yeye aliyekuumba na akaliweka kusudi katika maisha yako hawezi kukuacha. Ni mahali tu unapita, na usimwache Mungu. Endelea kung'ang'ana na Mungu, kwa sababu zile nyakati ambazo ni za jangwa, kila mahali pametulia, uko peke yako, huna mwelekeo, Mungu yuko karibu sana na wewe kuliko kipindi kingine chochote kile, kwa sababu huo ni wakati wako ambao huenda ni wa kujaribiwa. Kwa Mungu anakuwa pamoja na wewe sana. Unaweza usisikie, usione kama vile Mungu yuko pamoja na wewe, lakini nikwambie Mungu yuko pamoja na wewe. Endelea kuomba hata katika kuchoka huko huko. Endelea kuomba, endelea kumtazama Mungu, endelea kufanya zile kazi ambazo Mungu anataka uzifanye. Mungu atakuokoa na kukusaidia, maana yeye amesema, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo lililo gumu nisiloliweza. Tena anatuambia tumuite, naye ataitika, atafanya mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Kwa hiyo hata katika yale magumu magumu magumu, yawe magumu kwa kiasi gani, muite Mungu, yeye atakuletea msaada, ataleta chemchemi ya maji mahali panyika, ataleta njia katika jangwa na mahali pasipo na njia, kwa sababu huyo ni Mungu mwenye nguvu. Atakuongezea nguvu mahali ambapo unazimika moyo. Usikate tamaa. Ukiona maisha yanazidi kuwa magumu, ikumbuke jana yako iliyokuwa nzuri, wakati maisha yalipokuwa tambarare, wakati maisha yalipokuwa ya furaha, wakati ulipokuwa unajibiwa maombi, wakati ulipokuwa unamshukuru Mungu, unacheza, unafurahi kwa sababu mambo yamekuwa mazuri. Katika nyakati ngumu ni nyakati za kujifunza. Kuna nyakati ambazo zikiwa ngumu, unatakiwa kukaa kimya, uwe ni wewe na Mungu wako mkiwa mnazungumza kwa pamoja, ili Mungu yeye mwenyewe akufundishe. Kwa hiyo endelea kuandika stori yako katika maisha yako. Hakikisha kwamba mwisho wa siku wewe ni mshindi, kwa sababu neno la Mungu linatuambia katika mambo yote sisi ni washindi na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda. Mungu anakupenda.